Barakatu. Ndugu zangu, ni wenu Dr. Shaban Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania katika mkoa wa Mwanza. Leo nimekuja hapa porini, hasa madhumuni yangu ni kuwaelewesha watu ambao hawaufahamu mti ambao unaitwa nyonyo. Huu ni mti wa nyonyo, lakini sehemu zingine wanaita mti wa mbarika. Mti huu kama mnavyouona, huu ni mti ambao ndio unatengeneza mafuta ya nyonyo, lakini ndio mti wa mbarika. Sasa leo tutazungumzia majani tu peke yake kwanza. Uangalie faida ya mti huu ambavyo Mwenyezi Mungu ameupa ubora kuanzia mizizi, lakini majani yake. Ndugu zangu, kwa wale watu ambao wanasumbuliwa na ganzi, hebu nenda katafute majani ya mti wa mbarika au mti wa nyonyo. Majani yake haya. Unachuma majani yake kama mnavyoyaona majani haya. Nafikiri wote mnafahamu na mnaujua mti huu. Kwa wale wasiojua, huu ndio mti wa nyonyo au mti wa mbarika. Sasa unachukua haya majani unaponda ponda vizuri kabisa, alafu unachukua na kibiriti upele, unachanganya kwenye dawa yako, alafu unachukua na habati sauda. Yaani ni dawa tatu tu. Unachukua habati sauda kwa maana habati sauda ya unga, lakini pia unachukua majani haya uliyoyaponda ponda, alafu unachukua na kiberiti upele. Wale watu wanasumbuliwa na ganzi, wanayesumbuliwa na miguu inauma, magoti yanauma, kichwa kinauma, wakati mwingine mgongo unauma, na wale wengine ambao hata wanasumbuliwa na masuala ya kizunguzungu, wanasumbuliwa muda wote, yeye anakosa nguvu. Kwa hiyo matumizi yake ni simple kabisa. Unatumia kukanda au kuweka kwenye mafuta yoyote unayoyataka wewe, unatumia kujichua. Lakini pia dawa hii kwa wale watu wanasumbuliwa na kizunguzungu, unachukua unga wake alafu ambao umekwisha changanya na kibiriti upele, unatumia kujifusha. Nadhani mtakuwa mmeelewa. Huu ni mti mkubwa sana. Leo tunazungumzia ni majani, hatuzungumzii mbegu wala kamba zake wala hatuzungumzii mizizi. Tunazungumzia majani ya mti wa mbarika au majani ya mti wa nyonyo. Ninarudia kwa mara ya mwisho, wewe unayesumbuliwa na miguu inauma, inawaka moto, nenda kachukue majani ya mti wa mbarika au majani ya mti wa nyonyo, yatwange twange, funda unga wako, alafu chukua kibiriti upele, alafu chukua habati sauda ya unga, changanya. Matumizi yake ni kwa ajili ya kujikanda na nyingine kuweka kwenye mafuta ya kujipaka. Wale wanasumbuliwa na kizunguzungu au mambo yale ya kishirikina, dawa hii unatumia kujifukiza, yani kujifusha kwa kutumia nguo nyeupe. Ndugu zangu, nadhani somo letu ni fupi. Kwa wale ambao watakuwa wamenielewa, basi itakuwa ni vizuri. Mnaohitaji kuuliza maswali, ulizeni. Namba yangu ya simu kwa anayetaka kuuliza maswali, unaanza na jumlisha 255 762 6269 75. Narudia, unaanza na jumlisha 255 762 626975. Utauliza na utashauriwa bure. Sisi tunatoa huduma ni bure, na kwa watu wazima na wazee, wajane na mayatima, tunatoa huduma bure kabisa. Piga simu bila shida yoyote na utasaidiwa. Asanteni sana.